Mbona hapa hakuna mlango amepitia wapi? Hebu Ai, hebu afande.
Hebu kidogo.
Unajua? Hebu kuweni serious. Mbona nyinyi mmemwallow waingie hapa ndani? Ndio na mimi idea sikuwa nataka. Ni wapi ameingilia?
Nikuulize aje afande?
Anaweza toshea kwa hiyo dirisha?
Afande.
Niambie.
We nani? We kijana? Hebu kuja hapa.
Leo ujue kama ni makarau wa ukora ama ni ukweli. We kuja tu, kuja tu please bwana, uniokole. Acha maneno mingi, hata credit yangu inakatika tafadhali bwana.
Wanataka nini? Siwapee hiyo kidogo.
Si uchukue pikipiki ukuje hapa ni karibu. Uchukue pikipiki hata ni 50 bob, kuna 50 nimebaki na hapa kwa M-Pesa, hata nitakutumia tafadhali ukuje uniokolee bwana.
Umtumie waje wakunywe chai, wakunywe nayo chai hiyo.
Bwana.
Afisa si anatakanga ya chai.
Ya chai bwana, kuja bwana, hii hata imesinda chai bwana.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Yes.
Ile wakati tulikuwa tumeshika tumepeleka pale, nani alikuwa amekutuma urecord?
Afande, mimi sikuwa nimetumwa.
Mhm.
Ni ile tu venye nilikuwa nimeona ni mtu tulikuwa tunafanya naye before.
Mhm. Mm.
Before niache kazi.
Wewe ulikuwa officer, si ndio?
Na nilikuwa ofisa lakini saa hii sifanyi kazi.
Mm. Mhm.
Mm.
Uliterminatiwa kwa nini?
Kuna makosa ilikuwa hapo kidogo.
Makosa gani?
Kuna venye kitu ilikuwa hapo ikaleta mambo mingi, so mi nikatolewa, nikaacha kazi.
Mhm.
Lakini sasa huyo OCS nilikuwa namjua vizuri, tulikuwa tunafanya naye kazi.
Mhm.
So you are a criminal.
Wewe ni criminal, si ndio? Ulifanya kazi ukafutwa, ukatolewa, ukaambiwa enda nyumbani. Sasa OCS anakutumia wewe kwenda kuchunguza hiyo police station vile kesi inaendelea hapo, si ndio? Ndio unakaa mkurekodi watu, si ndio?
Hapana.
Na kuongelesha changamka chap chap.
Hapana, hapana. Hapana afisa.
Mm.
Yaani we kama ofisa umeterminatiwa na bado bado unatumika.
Unatumika kwa officer na pia officer akapigwa transfer.
Eh?
Sasa tunaona ile shida yenye amekuweka. Yeye kwa kazi na kwa kwake. Na wewe uko nje na una job.
Hiyo ndio ilileta hiyo ndio ilileta shida, lakini sasa afisa, unaona venye nilikuwa nakuja hivi, naona sasa venye nilikuwa hapa, nilikuwa najua huyo ofisa, nikasema huyu OCS, DCI, namjua.
Mm? Changamka, changamka. Mm. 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 Ule DCI. Ule DCI mwenye alienda. Mnajuanaje naye?
Kuna wakati sasa nilikuwa nafanya mahali huko kwa pause, tulikuwa tunajuana naye.
Mhm.
Sasa hiyo kwa wakati kulikuwa napita hivi nikamuona hapa.
Mhm.
Nikamuona amekaa hapa, sasa ndo nikaanza kurecord video. Sasa sikuwa najua,
Una rekodi ya nini?
Mhm.
Una rekodi ya nini?
Ulikuwa una record ya nini?
haki sikuwa na nia mbaya, ilikuwa tu na record ile tu.
Jibu swali, mbona ulikuwa na record na unajua yuko job?
What was the purpose of recording?
The purpose of recording, you know that I was recording. Hao watu pia wana mambo. Mimi pia ni
Afande.
Yes sir.
afisa.
Afande, hii kijana ni mkora.
Yes sir. Ni mkora kabisa.
Hii kijana inatumika na ule OCS mwingine kabla mimi niingie hapo.
Yes sir. Okay.
Na mimi nimeenda kazi yangu inafanyikanga mzuri.
Okay.
Hapana afisa.
Hii kijana tunaweka makosa, tunapeleka SL.
Hapana afisa.
Hii kijana ni mkora,
Okay.
Mi hakuna mtu ananitumia afisa.
ana record maofficers.
Wala.
DCI hakujui wewe.
DCI tulikuwa tunafanya na yeye hata kama
DCI alisema hakujui. Na kwanza DCI ndiye alikushika ile siku pale, akikuleta pale.
nimefanya hapo kwa muda mfupi, sijakaa sana lakini nilikuwa namjua tu kidogo. Hata mi nimekuwa ofisa.
DCI hakujui. Afande, hii kijana unajua?
Yes sir. Huyu sijamjua, sijamjua.
Mm. Na mbona anasema alikuwa station na alikuwa anatumika na ule OCS mwenye alifutwa ule alitolewa hapo akaenda transfer.
We have you ever seen me?
I've not seen you.
Na mimi ushainiona.
Hapana.
Mm. Na ule DCI ushamuona.
Sijai kuona. Huyu DCI nilikuwa namuonanga.
Kaa chini kwanza, kaa chini.
Afisa, hata mi pia ni afisa. Koro jogi maka kamato kata gima timo onge.
Kaa hapo.
Sasa mnanishika
Kaa chini.
We wacha, we
kwa nini?
Wewe ongea Kiswahili.
unasema nini hiyo?
Hapo kuna Mjaluo.
Mnanishika sasa na mi pia namekwambia tu huo jamaa tulikuwa tunajuana na yeye.
Kijana, nakuuliza ni nani alikutuma ukamu turekodi pale?
Hakuna mtu alinituma afisa.
Mm.
Huu DCI nilikuwa namuonanga.
Mhm.
Eh? Nilikuwa namuonanga.
Unamwona, umesema ni rafiki yako.
Sasa kama wewe unajua huyo
Ni rafiki yangu,
Umesema nini?
DCI, unajua huyo DCI, si ndio?
haki Mungu wangu. Yes.
Unajua huyo DCI.
Namjua.
Nikuulize aje? Kwani wewe ni mwenda wazimu unaona DCI ambayo umefanya na yeye kwa police station moja na unamrekod akifanya kazi yake?
Na unaenda tena kumrecord? Wewe ongea haraka.
Eh? Kwani wewe ni polisi aina gani? Ulikuwa polisi aina gani?
Wewe ni polisi ya gani?
Mimi ni polisi lakini saizi sifanyi kazi.
Ulisomea shule gani hiyo polisi yako?
Saizi sifanyi kazi tafadhali.
Sasa unaona mimi ni officer tuko hapa, alafu na kama kuturecord. Hiyo ni shule gani ulienda?
Hiyo naye ni mbaya lakini
Afande.
Si unaona una interfere na kazi yetu?
Hii kijana hii tuwekee makosa wewe.
afisa, afisa.
Hmm?
Tafadhali huyu jamaa alikuwa rafiki yangu.
We, mimi si rafiki yako. Afande,
Nyinyi naye
Yes sir.
hii kijana unapeleka ndani.
siwajui.
Hakuna shida, hata alikuwa ndani tu huyu, alikuwa ndani tu.
Sigari kwa. Alikuwa ndani, si ndio? Unarudisha ndani.
Yes sir.
Hapana afisa,
Afande, mko kwa meeting yenu kuna mahali mnaongea, Huyu kijana anakuja anarekodi watu.
Yes sir. Hatujaiona kitu kama hiyo. Yaani wewe una interfere, DCI ako kwa kazi yake, si ndio?
Yes.
Wewe kama officer, terminated officer, unakuja tu unachukua simu unaanza kumrecord. Unaanza kumrecord. Na out of nowhere unasema ati ni kurecord tu.
Hapana afisa, sikuwa na nia mbaya.
Aya, nataka kukuuliza.
Hata hiyo wakati nilikuja hapo alichukua hata video akadelete. Sikuwa napeleka mali.
Aya, nataka nikuulize. Wakati ulikuwa una rekodi hiyo, ulikuwa unataka kupelekea nani?
Sasa hakuna mtu nilikuwa nampelekea afisa.
Nani ametuma wewe? Nani ametuma wewe?
Na nani alikuwa amekutuma?
Nani ametuma wewe?
Hakuna mtu alinituma afisa.
Lazima kukuwe na mtu alikuwa ametuma wewe.
Na nani, lazima kuna mtu alikutuma.
Hakuna mtu na kurojo kitaka Kiswahili kama tukata Kiswahili amaitia.
Kwa we nani, tumia lugha ambayo tunaelewa, sawa?
So unatusengenya simu officer?
Sisengenyi, sisengenyi.
Unatusengenya sisi ndio?
Nasema mngesikia venye nasema tafadhali.
Unatusengenya sisi ndio? Hmm? Unasema nini? Unasema nini?
Nimesema tu huo DCI nilikuwa namjua, juu hatujafanya naye kwa muda mingi. Sasa venye nilikuja hapo mi nikatolewa wakati hiyo shida ilikuwa.
Shida yako ya kutolewa kwanza, huyu hata hajatuambia makosa yenye alifanya akaterminatiwa kwanza.
Ngoja. Good. Ulitolewa kwa sababu ya nini pale? Pale station.
Makosa gani alifanya?
Kuna siku tulienda patrol na kuna jamaa tulimshika.
Mhm.
Sasa kuna kesi ilikuwa hapo wakaniekelea makosa mingi, mi nikatolewa.
Walikuwekelea makosa gani? Walikuwekelea makosa gani hapo ikakuwa hiyo kesi mingi?
Walikuwa wanajaribu kusema ati huo mkora mwenye alishikwa alitoa hongo, lakini sasa mi nikachukua peke yangu.
Si wewe ni mkora. Hii na George tu ni kitu moja tu.
Na si wewe ni mkora.
Huyu na George ni kitu moja tu.
Si ni mkora tu? Eh, ni kitu moja.
Sasa hivyo ndo ilifanyikana, mi nikatolewa kazi.
Ukatolewa.
Hiyo ndio makosa ulifanya ukaterminatiwa.
Mhm. Hiyo ndio makosa pekee yako ulifanya ndio utolewe kazini.
Walikuwa wameniekea hivyo, hiyo makosa ndo nilifanya.
Mm. Na hiyo kazi yako uliingia mwaka gani?
Kazi niliingia mwaka, nimeingia 2015.
Na wewe na huyo CS nani alipata mwingine hapo?
OCS wakati unajua sasa OCS alikuja nyuma nyuma.
Mm.
Sasa venye alikuja mi naye nimefanya hapo for only 2 months then wakanitoa.
Mhm. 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 Wakakutoa. Na nyinyi wa CS mlikuwa mnashirikiana kivipi wakati wa kazi?
Hatukuwa tunashirikiana, ni ile tu nilikuwa naweza muona. Unajua sasa kama sahii leo ni siku yangu niseme nimekuona, naweza mark sura.
Mm. So ulikuwa unakula ongo sana na huyo CS ndio? Ndio kwa maana ukafuta
Si
Ni kuonekana mlikuwa mnashirikiana na yeye kwa njia zenyu za corruption, si ndio?
sababu umesema. Wewe afande. Afande, umesikia vile amesema?
Yes sir. Nasikia yote sir.
Huyu mtu alikuwa anakula ongo huyu.
Ndi anaonekana tu this is a corrupt officer.
Alikuwa anakula ongo. Na ni mkora, mkora kwa ukora.
Hmm? Mkora kabisa.
Ni mkora.
Hmm?
Ni officer akitoka nje anajifanya yeye si officer na anakula pesa za watu.
Yes sir.
Hii mtu tunachukulia sheria.
Yes sir.
Sheria unamwekea, unamrudisha pale kotini, unamrudisha pale station. Leo ni kesho ni lini?
Kesho
afisa, niongee tu kidogo afisa bwana.
Kesho we, kesho ni lini officer? Kesho ni lini officer?
unaongea nini? Unataka kutuambia nini wewe?
Unaongea nini officer?
Nasema kama mjanirudisha juu sasa nimechoka pale ndani. Pale ndani tena pena venye nakaa, imagine sasa sijakula.
Mm.
Hebu ningepigia hata huu brother yangu akuje kwanza tafadhali yani.
Officer, nani amekuwa on duty leo?
Yes sir. On duty ni madam sir.
Na jana.
Jana pia ni madam.
Sasa leo wewe ndio unapeleka kijana hapo ndani, unatafuta ndoo na maji, unamwaga hapo ndani mpaka aseme ukweli.
Yes sir. Ndio sir. Yes sir. Yes sir. Yes sir.
Kesho ni lini?
Kesho, I think kesho ni Wednesday sir.
Kesho ni Wednesday. Umesikia venye nimesema?
Nimesikia.
Nimesema nini?
Ninapelekwa hapo nitamwagia ndani. Hata haki afisa mimi nimekwanja, hata kuna mwenye ananiletea chakula ndani hapo.
Can't you see even the way anakona very expensive sir, eh? Sir, hii you cannot afford such as.
Hii saa ni pesa ngapi?
Hii saa ni 500.
Abuto.
Na hii saa ni ya nani?
Hakuna, huwezi kuwa,
Hii niliuziwa,
Hii saa ni ya nani?
huwezi kuwa. Eh?
kuna mtu
We,
Eh?
aliniuzia, alikuwa mbaya.
usipingane mimi nakukanyaga, usipingane mimi.
Abu angalia.
Alikuwa mbaya akaniuzia.
Hii ni pesa ya wananchi mmekuwa mkikula.
Nakukanyaga hata kichwa yako sahihi.
Hii ni kuonyeshana tu mmekuwa mkikula pesa ya wananchi tu.
We, officer, officer,
Afisa.
Hmm? Yes sir. Yes sir.
officer, kazi yangu ifanyike kwa hiyo station.
Yes sir. Itafanyika sir. Yes sir.
Au watu wote tunaona umefutwa umetolewa.
Yes sir.
Ule OCS alienda, kazi yangu itendeke.
Yes sir. Yes sir.
Hii saa ni pesa ngapi officer?
It's about 20,000.
We,
Lakini sasa huo mtu alikuwa nje, alikuwa amekosa kazi, ametembea akaniambia bana kama unaweza kuwa na kitu.
hii saa ni pesa ngapi? Ulinunua pesa ngapi?
Mimi nilimpatia tu okay, only 500 Kenyan shillings.
We, afande,
500
Yes sir.
hii mtu unapeleka ndani.
Kenyan shillings only.
Yes sir. Huyu hata alikuwa ndani sasa, hata
Sasa tena mkinirudisha ndani tafadhali
Na usipatie chakula leo.
unafaa urudi ndani wewe.
haki nimesikia.
Afande, unanisikia?
Yes sir. Yes sir.
Hii kijana asipatie chakula leo.
Hapana, acha hapana, acha nipigie huyu ndugu. Mimi siwezi rudi tena huko na venye niko na njaa. Ana all kikechi kibede kisel kama yeye. Wacha tu nimpigie kuja hata kama atanisaidia nione venye inakuwa bwana.
Unataka kupigia nani?
Nataka nipigie huo nisaidie simu afisa.
Yes sir.
Nisaidie simu niongee na huyu hata kama anaweza niokolea tafadhali tu nitoke
Oye,
Na kusaidia simu ufanye nini kwanza wewe?
hapa.
ufanye nini?
Napigia ndugu yangu.
Yaani wewe uko na kiburi
Si nimekuambia
Yaani ama unataka kupigia huyo OCS yako?
sana, si ndio? We, wewe uko na kiburi sana, si ndio? Wewe
Abu
sina kiburi afisa.
unanijua kweli wewe? Wewe
Nimeteseka huko ndani.
ngoja ngoja.
unanijua kweli wewe?
Nimeteseka.
Eh?
Aki makende.
Wewe unanijua kweli?
Na sasa unanifinya makende kwa nini afisa?
Eh?
Unanisika vibaya.
Wewe unanijua kweli wewe?
Ngoja.
Eh?
Aya, aya.
Kwanza.
Unanijua?
Mimi Sikujui afisa.
Unaongea nini? Mbona unaongea road?
Hata mimi nilikuwa ofisa, nilikuwa nafanya yato makitu polisi makure yao.
Mbona unaongea road?
Hey, siongei ruda visa.
Unanijua? Mimi kazi yangu napanganga kupanga.
Mimi nimesarenda ndo maana nakwambia acha nipigie huyu ndugu
Eh?
Uko na nini ingine?
yangu
Uko na nini
Uko na nini ingine hapo?
hakuna ingine ni makende tu. Sasa ninaweza kuwa na nini kwa hii long?
Unaongea mbaya?
Siongei mbaya, si ndo kitu niko nayo.
Uko na nini hapo ingine kwa mfuko?
Hakuna, hakuna, hakuna.
Bangi iko wapi?
Bangi hakuna. Mi bangi niliacha kitambo, mi sikujui ya visa.
Unanijua kweli wewe? Unanijua? Ndio kwa maana ulifutwa, si ndio?
Hapana visa. Tafadhali nisaidie tu,
Ndio kwa maana mlikuwa mnaiba, si ndio?
Ngoja kidogo.
acha tu anisaidie na simu
Ngoja.
Ngoja kidogo.
nipigie. Acha tu anisaidie.
Ndio kwa maana nakuongelesha wewe.
Acha niasidie simu nipigie ndugu yangu tafadhali afisa.
Wewe. Wewe wewe.
Utaniua kama hajaniona tafadhali.
Wewe. Wewe.
Na huyo ndio ndugu yangu mimi na tafadhali afisa.
Wewe. Unaona masikio hii? Wewe.
Si uache niongee na yeye tafadhali afisa.
Wewe. Mimi ni OCS mpya. Kazi yangu inafanyikanga.
Saa hapa
Sawa, acha
Yes sir.
ninaona
niongee na yeye at least.
kuna message hapa hivi. Kuna message nikaa alikuwa amereceive.
Na hao watu watanimaliza jo kama
Soma soma officer.
Hii ni 15K.
minwa kata debeti ka okonya to koro jogi timore koda kama nang'o masesa jogi maol kamae ni yawa.
Hii ni 15K. There is 15K hapa.
Na hiyo 15 alikuwa amefanya nini
Kuna
Kweli Kenya
officer?
na ndio tunataka kujua.
kuna kusamea watu. Naambia
15K, kuna 10K, kuna another 5K, kuna another, alafu hapa ameambiwa make sure hiyo kazi yangu.
Kenya shida ni mingi. Raila Amolo Odinga angekuwa hapa angenisaidia.
We nyamaza.
Si unisaidie na simu nimpigie tu tafadhali.
Oh, officer. Officer. Ngoja.
Hata simu ni shida.
Kuna we,
Hiyo message imesema?
Yes.
hebu tuambie hii message. Hapa umeambiwa hapa kuna 15K umetumiwa, si ndio?
Ndio hii 15.
15K. Hapa kuna another 10K, kuna 5K, 6K, alafu hapa umeandikiwa make sure umefanya hiyo kazi yangu venye nilikuambia.
Ndio hii. Na hii message. Na hii inasema?
Hii naona hapa hii bado ni M-Pesa. Hii bado ametuma pesa. Hii nayo
Ah, hii anasema nini? Hii.
hii anasema naona hapa ameambiwa ati zile picha haukunitumia.
Alafu ingine hii officer. Hii ya mwisho, hii ya mwisho.
Hii ingine ninaona ameambiwa
Ni tatu. Alafu ingine hii amesema hakuwa na picha na ingine. I make sure ametuma.
hii ingine ati make sure umetuma, umefanya ile kazi nilikuambia leo by saa 10 tupatane ile base nilikuambia.
Umetuma.
We, nataka uniambie ukweli. Hapo umetumia 15K za kazi gani?
Huko nyumbani nimelima nyanya.
Hapana, afande.
Sasa hao watu ni wafanyikazi huko kwetu nyumbani.
We,
Na ni picha gani hizi unaambiwa unatumia?
Si ni pesa za nyanya, kuna dudu ziliingia hapo ndani za nilimwambia nipigie picha ndo nione.
Ongea ukweli wewe.
Wewe unatudanganya eh?
Mi naongea ukweli afisa. Sasa ni Mungu waki Mungu ungeshuka
Ongea ukweli wewe.
Alafu saa
ungejua mi nasema ukweli.
Yes sir.
hii namba naona ni kama ya ile OCS ambaye
Nipo
Tebu.
alipigwa transfer.
nikakarau watu ukijaribu kumwambia ukweli.
Wacha hata mimi niko na hii namba, wacha ni confirm.
Hii namba ni kama ya ile OCS.
Wacha ni confirm. 07 07 10 20 30.
Na venye nimeteseka ndani.
Good.
Akia visa nisaidie tu nipigie huo
Ndio.
Ni hiyo, si ndio?
ndugu yangu.
Ndio.
Atakuja hapa aseme tu hata ukweli.
Ndio hiyo, ndio hiyo. Afande.
Angalia hapa, acha kutupima akili eh.
Si namba ni huyo CS mwenye alienda.
Hapa naona hii namba ni ya OCS ambaye alienda, sawa?
Huyo CS ndio huyo.
Na amekutumia 15K, another 10K, another 5K na kuna 2K.
2K. Na akasema na make sure umenitumia zile picha
Umetumia zile picha.
Kuna samba alikuwa nayo Western, alikuwa analima mahindi ya visa.
zenye nakutumia. We, wewe, wewe, wewe.
Kuna hiyo samba alikuwa nayo Western, alikuwa nakutuma nayo mimi sikudanganyi.
Wewe unajua mtu unadanganya. Eh?
Huyo OCS before nifukuzwe kwa nini kwa nini before nifukuzwe kazi, kuna biashara ilikuwa nayo, kuna eka huko nini Western, alikuwa analima mahindi hizi viazi, so ndo alikuwa ananitumia hizo pesa, siku eti kwa njia ingine.
Mbona unacheza na akili yangu? Eh. Kwani wapi? Eh. Eh.
Hakuna biashara mimi napiga na yeye.
Na si wewe ulikuwa unapiga picha. Si ulikuwa unapiga picha?
Si ulikuwa unapiga picha?
Si hiyo picha inatoka huko ndio a
We.
Picha we.
confirm vitu zake.
Afande, shika kijana hapa tunyonge kijana leo.
Aki sasa mnaninyonga,
Shika kijana hapa.
Utasema ukweli,
ona makende yangu sasa.
We, utasema ukweli wewe.
utasema ukweli, utasema ukweli.
Mayai, hiyo ndio ukweli niko nayo.
Utasema ukweli. Utasema ukweli. Utasema ukweli.
Sasa ni mnanifinya.
Eh?
Hiyo ndio ukweli sasa nitasema gani tena?
Utasema ukweli. Ama ni kwa kijana, utasema ukweli.
Bwana hata mimi niweke tu, lakini hiyo ndio ukweli nitasema bwana.
Eh? Mbona nidanganya?
Mimi siwezi
We, acha hapo.
Chap chap, harakisha.
nikakudanganya.
Hebu piga hiyo simu ulikuwa unapiga.
Piga simu haraka.
Harakisha.
Piga simu haraka.
Mayo, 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 kare kiki pagi.
Chap chap. Harakisha.
Sijui hata kama niko na credit sijai.
Na uweke loudspeaker tusikie.
Pigo zangu ziko wapi? Hii mtu anacheza na mimi sana hii. Harakisha. Harakisha chap chap. Kani kama uko kwa seli bwana.
Tafadhali afisa. Otile.
Wan osito gochieth.
Erango bwana, ini mor bwana to maka bwana dong jogi chak duoka iye kendo bwana idwa tera e court.
Mago jomage wa osito gochieth.
Polise moko bwana omaka ka gi civilian bwana, an joga kia bwana ne gikoni nyicha giyuda ka record video. Nitie chieng' moro mana record video. Takwe
Mago wakoche ma kamae ga. Mago wakoche ma kamae ga.
bwana bi mondo inena sani bwana, jogo osetimona marach jogi joma chieth made wayudre kodi kata jogi dwa gore go bwana.
Wewe unaongea nini? Siongee lugha tuna
Wewe ongea Kiswahili.
Najaribu kumwambia kuje tu hapa sahi sahi.
Ni nani unampigia huyo?
Mwambie harakishe.
Si ni ndugu yangu. Bwana Otile jogi biro timore koda marach ok gibi.
Ndugu yako anaishi wapi?
Huyo afande niongee na yeye.
Siongeangi na raia.
Mwambie akuje haraka sana.
Uko wapi?
Kwanza mwambie mimi ni OCS, siongeangi na vijana. Akuje hapo mwenyewe.
Si wakora bwana, unasema wakora na narudi kulala ndani tena mara ya tatu bwana. Sasa we utanifanyia makosa gani hii bwana? Hebu kuja bwana, tafadhali uniokolee bwana.
Yeye anaongea mbaya. Sisi ni vijana wakora.
Anakuja.
Wakora wakakuwapea kitu. Toka na
Uko area gani?
niko huku huku side za nini huko huku huku tu niko hapo.
Ambia yeye harakishe.
Bana, hebu kuja tafadhali uniokolee, ujue kama ni makarau wa ukora ama ni ukweli. We kuja tu, kuja tu please bwana, uniokolee. Acha maneno mingi, hata credit yangu inakatika tafadhali bwana.
Wanataka nini? Wanataka nini? Siwapee hiyo kidogo, waache wakuache.
Si uchukue pikipiki ukuje hapa ni karibu. Uchukue pikipiki hata ni 50 bob, kuna 50 nimebaki na hapa kwa M-Pesa, hata nitakutumia tafadhali ukuje uniokolee bwana.
Hiyo 50 ndio umtumie, wache wakunywe chai, wakunywe nayo chai hiyo.
Bwana.
Afisa si anatakanga ya chai.
Ya chai bwana, kuja bwana, hii hata imezinda chai bwana.
Tumia hiyo 50 ya chai aende kunywe chai hiyo.
Hebu niambie sasa we ni brother yangu na utaki kuniokolea. Sasa we unaongea na maneno ya ofisa na mimi nakwambia hata ile siku si nilikwambia nimeshikwa bwana. Si ukuje bwana unisaidie tu tafadhali bwana.
Saidia afisa niongee na yeye.
Please. Haezi ongea bwana, nataka ukuje hapa kwa face on face ndio ajue mambo kama ni ukweli ama ni uongo. Unajua sasa vitu za simu.
Saidi gani? Saidi gani? Saidi gani baba?
Kuja tu huku chini, unaona hapo mali nilikuwa ile siku nini? Hapo Nkel kama Rami.
Mago guogi moko mawalo ka mago guok guok moko mawalo kodi wabine gi kanyo endo.
Kuja kuja tafadhali, amesema nakuja.
Ambia yeye harakishe bana.
Mwambie harakishe.
Amesema urakiswe, harakisa.
Oh, sawa sawa. Wacha nifanye hivi.
Harakiswa sana.
Sawa sawa, wacha nikuje saa hizi saa hizi tu.
Uniletea hata maji kama iko bwana. Hao watu wamenitesa vibaya sana bwana.
Hao lazima waone, hao ni wakora.
Asante, asante. Acha niwapate. Asante. Visa amesema nakuja. Haki ningeomba tu mnisamee. Hiyo
Ngoja, huyu kijana wako anasema sisi ni wakora.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show